Na kupeleka moja kwa moja hadi afisi zetu ama studio zetu za katikati ya jiji. Jeff Kirui amerejea tu kutoka afisi za Okoa Kenya na anatuelezea zaidi kuhusiana na mkutano ambao tumeisubiri sana wa vigogo wa NASA ambao haukufanyika. Jeff, habari ya asubuhi. Tulitaraji juzi kuwe na huu mkutano, haukufanyika. Leo pia haujafanyika. Kunani NASA?
Naam, asante sana Lofty. Kwa mujibu wa waandalizi wa mkutano huo, hususan wale wakuu wa muungano wa NASA, wanadokeza kwamba mkutano huo umeahirishwa hadi pale utakapotangaziwa tena tarehe ya mkutano huo kufanyika. Kumbuka kwa siku mbili zilizopita, siku ya Jumatatu, siku ya Jumanne, wakuu wa NASA vinara wote wanne wamekuwa wakikutana faragani. Siku ya Jumatatu wakikutana kwenye Karen County Club, kule ambako mkutano huo uliweza kuwekwa kuwa siri sana. Hapo jana pia wakaweza kuandaa mkutano mwingine na haijabainika haswa yale mambo ambayo yalikuwa anayazungumzia ni yapi, lakini kwa mujibu wa duru ambazo wanazielewa yale mazungumzo yalivyofanyika ni kwamba kuu katika mazungumzo ni kuhusiana na suala la mazungumzo kati ya muungano wa NASA na chama cha Jubilee, wakisema kwamba ni sharti kuwe na mazungumzo hususan kuhusiana na masuala ya uchaguzi. Wanasema kwamba kwenye uchaguzi mkuu uliopita, uchaguzi wa Agosti uliofutiliwa mbali, ni kwamba haki haikutendeka na wataki hilo lirejelewe tena kwenye chaguzi zifuatazo, chaguzi ya mwaka 2022. Na hayo tu ni baadhi ya mambo ambayo wakuu wao wanaweza ama wameweza kuzungumzia. Pia kumekuwa na taarifa kwamba kumekuwa na ufa unaopanuka kila kukicha ndani ya muungano wa NASA kati ya vyama tanzu, chama cha ODM, chama cha Ford Kenya, ANC na chama cha Wiper chake Kalonzo Musyoka. Na hivyo basi wakuu hao wa chama wote wanne wamekuwa wakiandaa mikutano kujaribu tu kutatua, kupata suluhu kuhusiana na kile ambacho vyama vingine vitatu vile ANC, Wiper na Ford Kenya wamekuwa wakisema kwamba ODM, chama cha ODM kimekuwa kikiendeleza ukiritimba kwenye nafasi za bunge, kamati za bunge, wakisema kwamba wamechukua nafasi kama kuu katika bunge hilo, na hivyo basi walisema kwamba walikuwa wameafikiana kwamba wataweza kugawa nafasi hizo kwenye bunge hilo, lakini kwa mujibu wa chama cha ODM wanasema kwamba wana idadi kubwa katika bunge, mabunge yote mawili, bunge ya seneti, bunge la kitaifa, na wanasema kwamba ilibidi kwamba chama cha ODM kiweze kutoa nafasi hizo mingi kulingana na idadi walizonazo kule bungeni. Na wanasema kwamba sababu ambayo wenzao chama cha Wiper, ANC na Ford Kenya ni kwamba hawataki kuendeleza lile shinikizo ya kuweza kumwapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka, hafla iliyokuwa imeratibiwa tarehe 30 mwezi huu. Na wadadisi wanasema kwamba huenda shughuli hiyo ikakosa kung'oa nanga, ikizingatiwa kumekuwa na tetesi hizi ndani ya chama. Na hii leo Lofty, ni kwamba chama cha Wiper kikiongozwa na mwenyekiti wake David Musila kinaandaa mkutano katika mkahawa mmoja hapa jijini Nairobi, na haijabainika haswa ni kwa nini mkutano huu uliweza kufanyika ili hali kulikuwa kunatarajiwa kufanyika mkutano mwingine unaohusisha wanachama wote wa muungano huo wa NASA. Lofty.
Ambayo ilitoka hapo jana siku moja tu kutoka kwa Umoja wa Ulaya, ambayo ilijadili hali ya siasa Kenya na hasa uchaguzi mkuu ulivyofanyika, na wakatoa taarifa ya hatihati. Sijui hili linaweza kuwa na msukumo gani kwa wananasa kuweza kusukuma kuwa na haya mazungumzo baina yao na Jubilee.
Na Lofty, upande wa Jubilee umesisitiza kwamba mazungumzo ambayo wataweza kuendeleza na upande wa upinzani ni mazungumzo inayoafikiana mambo ya maendeleo. Iwapo upande wa upinzani wana hoja ambazo zinaweza kuendeleza taifa la Kenya, lakini upande wa upinzani unasema kwamba nia yao si kubembeleza upande wa Jubilee kuweza kuandaa mazungumzo. Nia yao ni kuhakikisha kwamba uchaguzi ama chaguzi zitakazofanyika Kenya zitafanyika kwa njia ya haki na uhuru. Kila mmoja, yule ambaye atashindwa na yule ambaye atashinda, wataweza kuafikiana na kukaa kwenye meza moja kusema kwamba uchaguzi ulifanyika kwa njia ya haki na nakubali na yakubali matokeo. Lofty.
Na Jeff, mwisho kabisa, zimesalia siku 13 kufikia mwisho wa mwezi Januari, ambapo kulikuwa na hizi fununu za kwamba huenda Raila Odinga akaapishwa. Kumetoka hisia mbalimbali, sijui msukumo ukoje? Je, unakwenda ukikoleza kwa mujibu wako na ulivyowafuatafuata wananasa ama unadidimia kufikia sasa?
Naam, Lofty, kulingana na wadadisi ambao tumeweza kuzungumza na pia baadhi ya wanachama wa muungano wa NASA wanasema kwamba ari ya wananasa kuweza kumwapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka unazidi kufifia kila kukicha. Manake ukiangalia walisema kwamba watamwapisha Raila Odinga pindi tu Uhuru Kenyatta atakapokuwa anaapishwa. Hilo halikutimia. Wakaja wakasema kwamba tarehe 12 Disemba watakuwa wanamwapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Hilo halikutimia. Baadaye sasa ari ama mori ya wafuasi wao ukaweza kupanda, na hapo wakasema kwamba watamwapisha Raila Odinga na Kalonzo Musyoka mwanzoni mwa mwezi wa Januari. Hilo halikufanyika, na hivi sasa wamesema kwamba watapisha mwishoni mwa mwezi huu. Tunasubiri kuona iwapo hilo litang'oa nanga ama litasalia tu kuwa ni zile tu kuweza ama zile mazungumzo tu kuweza kuwatuliza wale wafuasi wao. Tunasubiri kujua hatma haswa ya shughuli hiyo ya uapisho. Lofty.
Asante sana Jeff Kirui, huyo ripota wetu wa masuala ya siasa kutoka